Sehemu ya 22 ya simulizi nzuri hii iitwayo Sikio la Kufa, ambayo imeandikwa na Bwana Lovi Pius Kijogoo, ambaye unaweza kumpata kwa nambari ya simu 0757 23 83 04. Mr. Director Oen nikiwa nawakilisha kutoka Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ni waandaaji, lakini pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii. Unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Unaweza ukapata simulizi hii na nyingine zote mpya kwa haraka zaidi kwa kuweza kujiunga na group la Simulizi Mix VIP, ambalo unajiunga kwa kuweza kulipia shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima, na kila simulizi mpya ambazo zinakuwa zinatoka ndani ya mwezi huo basi unakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Mfano, zikiandaliwa sehemu 10 basi zinatumwa zote ndani ya group hilo, na zikiandaliwa sehemu 10 tena kesho yake au kesho kutwa yake zinatumwa zote ndani ya group hilo. Kwa mfano, Sikio la Kufa sasa mnaweza mkamko sehemu ya 22, lakini katika group la VIP wapo sehemu ya 40 au walishaimaliza kabisa. Hivyo jiunge na group la VIP kwa kuchangia shilingi 5,000 tu, ambapo unatuma kwenda nambari ya simu ya Simulizi Mix 0712 50 51 63, kisha unaicheki WhatsApp namba hiyo na unaweza kuunganishwa kwenye grupu hilo. Lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1 unaweza ukaipata simulizi hii na nyingine nzuri sana. Kabla hatujaianza sehemu hii, napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Fidia Lubonge. Huyu anapatikana nchini Marekani, ambaye kuna siku alituma message kupitia WhatsApp namba yetu. Alituma WhatsApp na akasema, ninapenda sana simulizi na ninapenda sana mnachokifanya. Napenda kuchangia kitu japo niwape nguvu ya kuendelea. Mnaweza kunipa taarifa? Naam, tulimtumia taarifa ambazo zilimwezesha kutuma pesa kutoka huko Marekani kuja Tanzania, na alituma kiwango cha kutosha tu, na tunakushukuru sana. Ni kwa niaba ya Simulizi Mix napenda kuzifikisha shukrani hizi kwako Fidia Lubonge, ambaye uko pamoja nasi na unaendelea kuwa pamoja nasi, na asante sana kwa support yako. Naam, tuendelee sasa na simulizi yetu sana. Naam, katika sehemu ya 21 tuliishia wakati Salome akiwa amemfukuza dada yake nyumbani kwake. Dada yake alienda kujilaza sehemu moja katika kibaraza cha duka, lakini baadaye inasemekana Salome akatuma vijana watano akaenda kumtenda unyama dada yake kwa kumbaka na pia kumwingilia kinyume na maumbile. Na hata alipokuwa anaondoka walisema kwamba kazi ambayo tumetumwa na Salome tumeifanya, na kesho tuweze kwenda kuchukua pesa tukanywe supu ya mbuzi pale Kongowe kwa mzee Omare. Hapa ndipo tunapoendelea sehemu ya 22 inaposema, hatimaye gari lilifika mahali pale alipokuwa amelala Aisha. Kisha askari wakashuka wakiwa makini kabisa na kuziweka bunduki zao tayari kufyatua risasi endapo kutakuwa na hali ya hatari katika eneo hilo. Askari hao walipokelewa na matone ya damu ambayo yaliwafikisha vyema mpaka alipokuwa Aisha. Ila askari walizidi kushangaa baada ya kumkuta dada akiwa mtupu kabisa na damu zikiendelea kumchuruzika katika sehemu zake za siri. Ikabidi wachukue nguo zake zilikuwa pembeni, wakamvisha na kumkimbiza hospitali apate matibabu. Baada ya dakika kama 30 hivi na 4 kupita, Aisha alikuwa ameshafikishwa hospitali, akapokelewa kwa upesi kabisa na kuanza kupewa matibabu. Ndipo polisi waliamua kuondoka kwa sababu walishindwa kuchukua maelezo. Aisha alikuwa bado amepoteza fahamu. Ila askari walianzisha msako mkali sana usiku huo, na kila kijana aliyekuwa barabarani alikamatwa kwa kigezo cha uzururaji pamoja na kulisaidia jeshi la polisi kuwapata wahusika waliomjeruhi Aisha. Aisha alipoteza fahamu takriban siku 4, lakini siku iliyofuata ndipo fahamu zikaanza kumrejea. Taratibu akayafumbua macho yake, na mara ya kwanza alishangaa sana kujikuta yuko hospitali. Akiwa bado anajiuliza amefikaje pale, alianza kuyasikia maumivu makali katika sehemu zake za siri. Alisikitika sana baada ya kumbukumbu kurejea na kugundua kwamba alibakwa. Aisha akaamua ayafumbe macho yake kwa muda ili asiuone tena ulimwengu ambao umekuwa ukimpa adhabu kali ambazo moyo wake umeshindwa kuzivumilia. Aisha akiwa wodini amelazwa, alionekana mpweke sana, kwani hakuna hata mtu mmoja aliyekwenda kumtazama wala kumfariji kwa ukatili ule aliofanyiwa. Aliona kabisa kwamba dunia imemtenga na haitaki kabisa kumpunguzia mateso. Njaa pamoja na maumivu vilikuwa vikiambatana naye kwa muda mrefu sana. Aisha akiwa hospitalini alishinda na njaa bila hata ya chakula, hivyo alikuwa akitetemeka sana. Mgonjwa aliyekuwa pembeni yake alikuwa akimgawia Aisha kidogo chakula apate kutuliza njaa yake. Ghafla hali ya Aisha ilibadilika, akaanza kutokwa na jasho, kikohozi nacho kikamwandama pasipo kumwachia. Akiwa bado anayapitia maumivu hayo, alianza kutapika damu huku akilalamika kwamba kifua kinamuuma sana, yaani anapumua kwa shida. Daktari alikuja akaanza kumhudumia Aisha kwa ukaribu kabisa, lakini changamoto kubwa aliyokuwa nayo Aisha ni kwamba hakuwa na pesa kabisa za matibabu, hivyo kuna baadhi ya huduma nyingine alikuwa anashindwa kuzipata. Umaskini wake pamoja na kutengwa na mumewe viliendelea kuutesa moyo wa Aisha. Lakini Aisha alijuta sana kuzaliwa katika ulimwengu huu uliojawa na ubaguzi ukisaidiana na unyanyasaji wa kijinsia. Ilikuwa ni asubuhi ya kupendeza sana, jua nalo lilikuwa limechomoza kama ilivyo kawaida yake. Ilitimia saa 1 kamili za asubuhi, Salome alikuwa amekushaamka tayari. Akaelekea kwenye kibanda cha M-Pesa, akatuma shilingi 500,000 kwa wale vijana waliombaka Aisha mpaka kufanya apoteze fahamu kwa maumivu yale yaliyokithiri. John alipigiwa simu na rafiki yake kisha akamwambia kwamba mke wake amelazwa. John alishangaa sana, lakini akaogopa kumwambia Salome, akajua kwamba ataibua ugomvi usiokuwa na mwisho. Lakini John alijikaza kiume akamuita Salome. Salome, abe mpenzi wangu. John alisita kidogo kuendelea kuzungumza, akajikuna kidevu chake katika hali ya uoga, kisha akaendelea kuzungumza. Sasa Salome, nimepokea taarifa kwamba dada yako amelazwa, hivyo naomba uandae chakula nimpelekee, na ikiwezekana nitarudi naye hapa nyumbani. Kumbuka yule dada yako nami pia ni mke wangu. Nafsi yangu inahuzunika sana kuona akiwa anateseka kama kinda la njiwa. Baada ya John kumaliza kuzungumza maneno hayo, Salome alichukia sana, akauvuta mdomo wake kwa jeuri, kisha akaondoka na kwenda kuandaa chakula cha mgonjwa. Salome alipofika jikoni, alienda kuchukua chakula ambacho wanapikia chakula cha mbwa, kisha akakiweka maji kutoka chooni, akabandika jikoni, na yalipochemka akapika ugali. Akachemsha dagaa wabichi bila hata ya kuweka chumvi wala mafuta. John akachukua chakula kile na kuelekea hospitali. Baada ya dakika kadhaa kupita, alikuwa amefika tayari, ila hakujua ni wodi gani ambapo Aisha amelazwa. Alizunguka karibia wodi zote mpaka akakata tamaa na akawa ya kuonana na Aisha tena. Kwa bahati nzuri alipata dada mmoja ambaye anamjua Aisha vizuri, ndipo akamweleza mahali alipolazwa mke wake. Hatimaye John alikuwa amefika katika kitanda ambacho alikuwa amelazwa mke wake na kumkuta akiwa ametundikiwa dripu la maji angalau aweze kupata nguvu zilizopotea baada ya kutapika damu kwa muda mrefu. Aisha alipoyafumbua macho yake alijikuta akitazamana na mume wake akiwa ameshika kikapu kilichokuwa na chakula ndani yake. John akiwa ametawaliwa na aibu katika uso wake alimsogelea Aisha kisha akamwambia, mke wangu, pole sana, unaendeleaje lakini? Usikate tamaa, Mwenyezi Mungu atakuponya na kukupunguzia mateso hayo ambayo unayapitia kwa kipindi hiki kigumu. Endelea kusali sana, ipo siku utanyeshewa mvua ya rehema itakayokusafisha na kufanya uonekane mpya kabisa katika ulimwengu huu. Aisha alikuwa kimya kabisa, hakuweza kumjibu mume wake, lakini kila alipokuwa akimtazama John machozi alikuwa akimdondoka na kumwachia simanzi katika moyo wake. John aliendelea kuzungumza huku machozi ya Aisha yakiwa anazungumza na John na kumpa taarifa kwamba moyo wa Aisha umefika mwisho wa kipimo cha uvumilivu, hivyo anasubiri kifo chake tu. John aliendelea kumbembeleza Aisha lakini hakuweza kufanikiwa, kwani Aisha aligoma kupokea kile chakula, akawa anakitazama tu kwa jicho la huruma. Hatimaye muda wa kuwasalimia wagonjwa ulikuwa umekwisha, ndipo wauguzi wakaja na kumfukuza John, lakini kabla hajaondoka Alitoa pesa ila Aisha akagoma kuzipokea. John akaamua kuzirusha pale kitandani kisha akabeba kile kikapu cha chakula na kuondoka zake. Aisha alipata fahamu kidogo na akaomba aruhusiwe kutoka hospitalini hapo. Daktari alipokuja kuangalia hali yake inavyoendelea baada ya hapo akaamua kumruhusu. Aisha akachukua zile pesa ambazo John alizitupa pale kitandani kisha akaondoka hospitalini hapo. Hatimaye Aisha alikuwa amesimama mbele ya geti la hospitali. Alionekana kama amechanganyikiwa hivi kwa sababu hakujua aelekee wapi akapata angalau kupumzika. Mawazo mazito yaliteka akili yake kwa wakati huo. Aisha aliinua macho yake juu kisha akatazama mbingu jinsi ilivyo ya kupendeza, akatamani aote mbawa ghafla apae na kuelekea huko apate pumziko la milele. Aisha aliamua aingie katika duka moja ambalo lilikuwa ni jirani na hospitali hapo. Akachukua shilingi 5,000 akaishika katika mkono wake. Alifika kisha akanunua kisu kimoja kilichokuwa ni kikali sana, alikiweka katika mfuko wa rambo akakificha ndani ya gauni lake. Kabla Aisha hajaondoka katika duka hilo, alisogea pembeni ya mlango kisha akatoa kile kisu na kuanza kukitazama huku machozi yakimbubujika. Aisha alinamisha kichwa chake chini akaanza kuzungumza kwa sauti ya chini kabisa huku akisema, Mama yangu mpendwa, huko ulipo na kuombea uzidi kupumzika kwa amani. Kwa nini lakini uliamua kuniachia maagizo mazito ambayo yanautesa moyo wangu? Upendo pamoja na wema wangu dhidi ya mdogo wangu vinazidi kunitesa mama. Mama, leo nimenunua kisu hiki naenda kufanya maajabu yatakayoishangaza dunia. Najua nitakuwa nimekukwaza sana, kumbuka nimechoka kuvumilia mateso haya. Yaani mama, nikitoka hapa naenda kuwachinja vibaya sana John pamoja na Salome, na hakikisha na utoa utumbo na kwenda kuufukia porini. Jamani mama yangu, nimeteseka sana eh. Hivi ni kweli ulinizaa nije kubakwa kama mbuzi? Hapana mama, nakuomba unisamehe, acha niende nikazitenganishe zile shingo za watu wale wawili, moyo wangu utulie. Nitafurahi sana kwani awamu hii nitafungwa kifungo cha halali kabisa kwa kosa la mauaji ninayoenda kuyafanya. Sikuwahi kufikiria katika maisha yangu kwamba nitakuja kuua, ila kwa mara ya kwanza naenda kufanya jambo hilo. Tena mdogo wangu nitakata shingo yake kwa hasira sana, huku nikinywa damu yake kufidia damu yangu ile iliyochuruzika kipindi kile nilipobakwa kwa ajili ya kuyaokoa maisha yake. Aisha aliinua kichwa chake na akajifuta machozi kisha akaficha kile kisu ndani ya gauni lake ambalo lilikuwa limechafuka sana. Hatimaye Aisha alipanda gari tayari kwa ajili ya kuelekea kule nyumbani kwa mume wake ambapo ni Mbagala rangi tatu. Muda wote wa safari hiyo Aisha alionekana akiwa ameinamisha kichwa chake katika hali ya huzuni sana, huku akitafakari juu ya mauaji yale anayoenda kuyafanya. Ilipotimia saa 9:30 za mchana kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, Aisha alikuwa amefika Mbagala tayari, ndipo akashuka kwenye gari na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwake. Ila kwa mbali Aisha aliona magari mengi sana yakiwa yameegeshwa pembeni ya nyumba yao. Aisha alipofika getini akatazama chini akaona matone ya damu yakiwa yameganda katika upande mmoja wa geti. Akakumbuka ni damu yake ambayo ilimwagika usiku. Ilimwagika siku ile pindi aliposukumwa na Salome. Aisha akiwa bado pale nje ya geti akiweka kisu chake vizuri, ndipo ghafla akasikia sauti ya watu wakilia kule ndani. Aliposukuma geti akakutana na umati wa watu wakiwa wanalia. Kumbe kuna msiba umetokea pale nyumbani. Aisha aliishiwa na nguvu, mikono ikaanza kutetemeka mpaka akajikuta anadondosha kile kisu chini. Kumbe kuna msiba umetokea pale nyumbani. Aisha aliishiwa nguvu, mikono ikaanza kutetemeka mpaka akajikuta amekidondosha kile kisu chini. Je, ni nani alifariki? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tukutane tena katika sehemu ya 23 ya simulizi yetu nzuri, Sikio la Kufa. Tunaelekea kuogelea katika dimbwi refu na pana la majonzi lililotawaliwa na simanzi